Uchapakazi wake. Nazungumzia habari ya shule za kata na nini, hamjui zinaanzia hata wapi. Waandishi, rudini kwenye maandishi. Nimekuwa mwenyekiti wa wabunge wanaosimamia elimu katika kanda ya Afrika Mashariki kuanzia Djibouti mpaka DRC. Nimekuwa makamu mwenyekiti wa FAPED, hiyo kamati ya wabunge wa Afrika nzima. Uamuzi wa elimu ambayo leo sisi huku tunaita ya kata ulifanyika Jomtien, Thailand mwaka 1990. Lowassa hakuwepo. Na ukaitwa MEM, haukuitwa MES, uliitwa Uliitwa nini? EFA, Education for All, haukuitwa MES wala MEM. Tu sisi tumenyofoa tukachukua sehemu. Leo tunasema Lowassa mbunifu. Atuambie alibuni nini katika EFA? Alituambia, na nimekagua shule zake zote hazitafika hata miaka 10 ijayo, wakati zilizojengwa na Mjerumani zinadumu mpaka leo. So which is which? Sasa hebu niwaambie tu hapa nina barua moja ambayo inaandikwa. Anasema hii barua imeandikwa na Ibrahim Msabaha. Baada ya ukisoma taarifa ya bunge utaelewa vizuri. Wakati Msabaha anaulizwa sasa, wewe hapa uamuzi huu ulipata mamlaka hayo ulipata wapi? Akanyamaza. Sasa ili ajisafishe anaandika barua, na ndio ushahidi pekee ambao tunaanza kupata. Nadhani hatukuelewana vizuri. Anamwandikia Fulgence Kazagura, mwenyekiti wa bodi ya TANESCO. Suala la kushughulikia gas turbines za kukodisha lilishughulikiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye aliunda kamati ya wataalamu watatu, Katibu Mkuu Hazina, Katibu Mkuu Nishati na AG. Nia ni kuiondoa suala zima kwenye mkono ya management ya TANESCO ambayo imeshindwa kulishughulikia kwa ufanisi. Sasa PPRA wanauliza mamlaka ya waziri mkuu kwenda kutangaza, kuunda hiyo kamati na kutangaza tenda upya aliyapata wapi? Someni sheria ya PPRA kama inatoa mamlaka kwa waziri mkuu. Kwa wale msiojua, ugomvi wangu na Mesh na Waziri Masha Lawrence mpaka ikafika mahali mimi nawekewa kinasa sauti bungeni, hamfuatilia mjui. Ni kwa sababu mimi nilitoka hadharani nikasema Masha umeingilia mchakato wa manunuzi wa serikali, ikawa adui wa serikali, adui wa kina Masha, ikawa adui. Muulizeni hata leo, atoke hadharani tatoa na nyaraka. Sasa waziri mkuu anaingilia wapi kwenye PPRA? Waziri mkuu anatajwa kuingilia. Mchakato ulitakiwa uishe, ukifika mwisho, sasa process ya kawaida ya utawala inaingia. Waziri anasimamisha katikati, anaagiza tenda irudiwe. Katika listi ya watu 8 niliyotaja, Richmond ilikuwa ndio kampuni yenye sifa 0. Mara ya pili ilipoitishwa tena ilikuwa ya mwisho kuwa na sifa isiyofaa. Mara ya tatu, mara ya nne, safari zote 4 Richmond haiko. Wakaandika uongo, wakasema Richmond ni kampuni. Wakagundua, nafikiri baada ya kamati ya bunge kwenda kule, wakagundua kwamba Richmond ni kampuni ya stationery wala sio ya umeme. Wakatengeneza taarifa kwamba Richmond ilikuwa inashirikiana na kampuni kubwa duniani inayoitwa Pratney. Ninayo barua hapa. Kamati ya Mwaikembe ikaandika barua kutaka kampuni hiyo ya kina Pratney ithibitishe kama wana ushirikiano wowote na Richmond. Kampuni hiyo ikajibu hawana ushirikiano wowote na wala kamati hiyo haishiriki, haihusiki na uzalishaji wa mitambo ya umeme. Waziri mkuu anajua hayo yote, alafu anayanyamazia kama alikuwa anajua. Kama alikuwa hajui basi ni mzembe. Kama ni mzembe basi hafai tena kuwa rais wa nchi. Kumbukeni Rais Clinton alipata kashfa kule Marekani. Kashfa kwetu sisi ilionekana kwamba ni kubwa sana, ya mahusiano na mwanamke mmoja, sio anaitwa nani, Lewinsky.
Monica, Marekani walifanya impeachment, sijui kwa Kiswahili, walitaka kumchukulia hatua Rais Clinton, si kwa sababu ya Clinton kuhusiana na Lewinsky, ni kwa sababu kwao wao na kwenye sheria zote hata ya kwetu, kitu kinachoitwa perjury ni kitu kibaya kwa kiongozi. Kwa wale wasiojua, perjury ni uongo. So kiongozi hawezi kuwa mwongo. Kiongozi hategemewi kuwa mwongo. Clinton alienda kupigiwa kura kwa sababu ya perjury, kuidanganya Senate, si kwa sababu ya mahusiano yake na mwanamke. Perjury kwetu sisi kwenye sheria za Tanzania, perjury ni sheria mbaya, kwa sababu ukipatikana perjury moja kwa moja unachukuliwa hatua. Na mimi nimekumbana nayo wakati wa kesi zangu za uchaguzi. Mashahidi wameambiwa, wewe tunakufunga kwa kutoa ushahidi wa uongo. Nadhani kesi yangu ya uchaguzi ya mwaka 2000 kama sikosei itakuwa kwenye hukumu. Haya ni mambo ambayo tumeyapitia. Sasa waziri mkuu anadanganya, haogopi. Nina barua hapa ambapo kila siku anasema yeye amesimamisha, yeye amefuta. Anasema yeye amesimamisha ile tenda. Ile barua ya kina Pretni ni ya tarehe 8 Januari. Hii hapa. Tarehe 8 Januari 2008. Katika barua ambayo ameiandika ya ambayo inaonyesha kidogo kwamba kulikuwa na dalili ya kufuta, kwa hiyo yeye alichukua hatua. Naomba ieleweke kwamba ilimchukua miezi 3 baada ya mkataba kusainiwa. Sasa kama miezi 3 ilipita, alafu naandika lugha ambayo kidogo naomba niwasomee ili muweze kuona ni lugha ya aina gani. Anasema hivi, ni barua ya tarehe 21 mwezi wa 9. Anasema hivi, kampuni ya Richmond, na hii naomba nisome karibu yote kwa sababu sio ndefu. Kama unavyofahamu, yapo maneno mengi anaandika kwa mtu anaitwa Waziri Msabaha yanayosemwa kuhusu uwezo wa kampuni tajwa kuagiza gas turbines kama alivyopewa mikataba na TANESCO baada ya kushinda zabuni. Sasa kama nilivyosema, TANESCO ilitoa utaratibu wa international shopping. Ofisi ya Waziri Msabaha na kwa maelekezo kutoka kwa ofisi ya Waziri Mkuu iligeuza ikademand ifanyike international tendering, na ikafanya katika utaratibu ambao Mungu ungetosha ningeonyesha. Kwa mfano, aliagiza ifanyike tenda katika siku 10. Sheria ya PPRA inataka siku 45.